Ndoto pamoja na tafsiri zake. Asilimia kubwa ya ndoto ambayo binadamu wanaota huwa zimebeba maana, na ndio maana tukasema ndoto ni bayana. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambayo unaiota. Kuna baadhi ya watu wamejikuta wakiota ndoto na zile ndoto zinaondoa amani kabisa ya mioyo yao. Hebu jiulize, mtu anaota ndoto lakini kupitia ile ndoto inamuondolea kabisa amani, anakosa amani kabisa. Kisa nini? Kisa ndoto. Kuna baadhi ya watu walifadhaika kwa sababu ya ndoto walizoziota. Kwa hiyo ndoto huwa zimebeba ujumbe. Asilimia kubwa ya ndoto ambazo binadamu anaota huwa zinakuwa zimebeba ujumbe, huwa zinaashiria vitu fulani. Lakini watu wengi wanaota ndoto lakini hawajui tafsiri za hizo ndoto ambazo wanaziota. Mtu anaweza kaota ndoto mbaya na ile ndoto ikamfadhaisha kabisa. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa kwanza, nataka nikuonyeshe kuna mfalme aliota ndoto na ile ndoto kwa kushindwa kuijua tafsiri yake ikamfadhaisha sana. Unapoota ndoto na ukashindwa kujua tafsiri yake, lazima ile ndoto itakufadhaisha sana. Ndio maana katika kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa kwanza hadi wa 8, nataka nikuonyeshe, nisikilize kwa makini, sikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, nitatoa tafsiri ya ndoto na utanielewa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, imeandikwa, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto, na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema, na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokea baada ya hayo. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Mstari wa 8, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Kwa umeona hapa Farao aliota ndoto, lakini baada ya kuiota ile ndoto ikamfadhaisha. Ndio maana mstari wa 8 nasema hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Umeona, baada ya kuota ile ndoto, asilimia kubwa watu kwa kushindwa kujua tafsiri za ndoto ambazo wanaziota zinapelekea kuwafadhaisha. Kwa hiyo ukishindwa kujua tafsiri ya ndoto ambayo unaiota itakufadhaisha. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta ndoto wanazoziota wameshindwa kujua tafsiri za ndoto zao, na hizo hizo ndoto zimewapelekea wao kukosa amani, zimewapelekea wao kufadhaika. Sasa kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ukiota mtu au watu wanakukimbiza. Unapolala usiku ukaota watu wanakukimbiza, mwingine anaweza kaota yupo anakimbizwa na watu, anakimbizwa na watu wanamtafuta, anatupiwa mishale au anaota anakimbizwa na watu. Kama katika ndoto yako umeota mtu unayemjua amekukimbiza akitaka kukuua, mtu huyo anaweza akawa hana mawazo au makusudi mazuri juu yako. Kama umemwona mtu kabisa, sometime unamfahamu huyo mtu, umemwona anakukimbiza ndotoni, anataka kukuua, tambua huyo huyo mtu uliomuona anaweza kuwa hana mawazo mazuri juu yako. Lakini pia hata hivyo, katika nyakati zingine Wachawi hutumia sura ya mtu yeyote kulaghai, ili mradi tu ayaweke maisha yako hatarini. Lakini pia unapaswa kuwa makini sana. Saa ingine wachawi wana uwezo wa kutumia sura ya mtu unayemfahamu wakaja kukufuatilia. Kwa hiyo unapaswa uwe makini sana. Unaweza kuona unakimbizwa saa ingine na watu unaowafahamu, lakini unapaswa kuwa makini kwa sababu hata pia wachawi wanaweza wakatumia sura ya mtu kwenda wakaja kwa kutumia kwa sura ya mtu ambaye unamfahamu wewe. Yamkini anaweza kuwa ni rafiki wa karibu, lakini pia kwa unapaswa uwe makini. Sasa kitu cha msingi ambacho baada ya kuota unakimbizwa na mtu au watu wanakukimbiza wakitaka kukuua au wakitaka kukupiga au kukujeruhi, kitu cha msingi baada ya kuamka kwenye ndoto hii, usidharau ndoto hii. Ndio maana hapa tumeangalia katika kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale. Umeona Farao baada ya kuota ndoto alivyoamka, akasema kumbe ni ndoto tu, kumbe ni ndoto tu, nilizani ukweli. Lakini baadaye ile ndoto alizoziota Farao zilikuwa zimebeba maana. Kwa hiyo hupaswi kupuuzia ndoto ambayo umeiota. Kwa hiyo ukiona watu wanakukimbiza, wanataka kukua, ndoto hii huwa inaashiria mabaya. Kwa hiyo ukiota watu wanakukimbiza wakitaka kukua, watu uliowaona manake wanaweza kawa hawana nia nzuri, manake kuna mabaya, kuna watu wanakutafuta kwa ajili ya mabaya. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini. Kwa baada ya kuota ndoto hii unakimbizwa na mtu au watu wanakukimbiza, unachotakiwa kukifanya ni kufunga kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Vunja ngome ya mashambulizi ya wachawi dhidi ya maisha yako na ukatae kwa damu ya Yesu Kristo kila mashambulizi yote ya kishetani. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii watu wanakukimbiza wakitaka kukuua au watu wanakukimbiza wanakutupia mishale, ukiota ndoto hii unapaswa upate muda wa kufunga na kuomba. Yaani asubuhi yako ukiamka, pata muda wa kufunga kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tumia damu ya Yesu Kristo kuharibu kila aina ya mashambulizi yote ambayo yamepangwa dhidi yako. Kwa hiyo omba, pata muda wa kuomba, kataa kila aina ya mashambulizi ambayo yamepangwa juu yako. Unasema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa kila aina ya mashambulizi yaliyopangwa dhidi yangu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Adui zangu wote wanaofuatia maisha yangu, ninaharibu na wachafulia usemi na wapiga upofu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kutosha wa kuomba, kukataa kila aina ya mashambulizi, kukataa kila aina ya mashambulizi. Kama uliona watu walikuwa wanakutafuta au kama ni mtu alikuwa anakukimbiza, unasema katika jina la Yesu ninampiga mtu huyo upofu, adui yangu nampiga upofu, asinione katika jina la Yesu. Ninampoteza kwenye ramani katika jina la Yesu, asifahamu maisha yangu, asinielewe katika jina la Yesu. Hakikisha unapata muda wa kuomba, usipuuzie ndoto hii. Tukutane kipindi kijacho, lakini pia ningependa kukumbusha unaweza ukasubscribe kuendelea kupata mafundisho mbalimbali. Yapo mafundisho ya kutosha. Kwa hiyo ili mafundisho yasikupite, tafadhali subscribe ili upate mafundisho mbalimbali ambayo yatakujenga. Tukutane wakati ujao. Mimi ni Mwalimu Raphael Alex Salimenya. Tukutane wakati ujao.